Huyu mwanamke aliongoza kwenye mtihani wa form 6 kitaifa. Badala ya kuchagua kujiunga na chuo cha serikali, alichagua kujiunga chuo cha watoto wa kishua. Kila mtu anakuja chuo na ndinga kali. Waliokuwa wanasoma hiki chuo ni watoto wa mawaziri na watoto wa wafanyabiashara mabilionea. Dada anatokea kwenye maisha ya kimaskini sana. Babake alitaka kumuuza kwa mzee tajiri kijijini ili amuoe. Acha shule, elimu itakupeleka wapi mtoto wa kike? Demu alimng'ata babake akatoroka kwao akaja hadi kwenye hiki chuo. Binti amepanga kujilipia ada kwa kufundisha tuisheni watoto wa kitajiri. Siku ya kwanza nguo zake za mtumba zenye muonekano wa kipekee ziliwavutia mabinti wa kishua. Walidhani ametengenezewa na designer wake special. Binti hakutaka kudanganya akamwambia mimi ni mtoto wa kimaskini nimekuja hapa kusoma tu. Wakati watu wote chuo wako bize kusoma, huyu demu alikuwa anamtafuta mtoto wa kishua ambaye ni zwazwa ili amfundishe tuisheni. Baada ya mwezi mmoja alimpata mtoto wa kishua ambaye anasuasua kimasomo. Huyu jamaa alikuwa hajiamini kabisa. Kufelifeli kwake chuo kunaweza kukamfanya asirithi kampuni ya babake. Siku moja kuna mshikaji alimuita kichwa maji, jamaa alimaindi kichizi. Demu akaingilia kati akamwambia atamfundisha hadi afaulu kwa yuani 200 kwa lisali moja. Jamaa hakumwamini demu kwa sababu familia yake imeshaajiri walimu bora duniani, lakini walimshindwa mshikaji. Nikikufundisha usipofaulu nitakuwa mtumwa wako kwa miaka 4 yote hapa chuo. Na ikitokea umefaulu utanilipa yuan 6,000 kwa mwezi. Jamaa alikubali japokuwa alikuwa hamwamini huyu binti hata kidogo. Huyu binti alikuwa na kipaji cha kufundisha kinoma. Maendeleo ya jamaa yalionekana ndani ya muda mfupi. Mwalimu alishangaa kuona mshikaji amefaulu kwa mara ya kwanza. Wanafunzi wote walishangaa kinoma, wakamkimbilia yule mwanamke, wakamuomba awe mwalimu wao wa tuisheni. Kila mtu akawa anaweka dau lake juu. Wakawa wanashindana kumlipa hela nyingi zaidi huyu binti. Mwanafunzi wa tuisheni wa huyu demu akamfuata huyu demu akamuita, akamvuta pembeni kwa ajili ya kuyajenga. Binti anatokea kwenye familia ya kitajiri kuliko wote hapa chuo, alimwangalia huyu demu kwa jicho baya. Alikuwa anaamini kwamba huyu demu amekuja kuchukua ustaa wake hapa chuo. Akamfuata bafuni kwa hasira. Akakunja ngumi kama anataka kumpiga huyu demu, akamuomba awe mwalimu wake wa tuisheni. Demu akafurahi kinoma kuwa na mteja tajiri kuliko watu wote hapa chuo. Wakati mambo yameanza kumnyokea huyu binti hapa chuo, baba yake kutoka kijijini alimfuata hadi hapa chuo. Ulidhani sitakukamata sio? Kabla hajawatumia message marafiki zake waje kumsaidia, babake na jopo lake wakamteka, wakamfunga kitambaa, wakamtupa kwenye gari. Mwanafunzi wa tuisheni wa yule demu alishuhudia kila kitu. Mara ya kwanza alijua ni mila tu za watu wa kijijini. Binti tajiri akamuonyesha message ya kuomba msaada kwenye grupu la chuo. Location ya simu yake ilikuwa inaonekana anaenda mbali na mji. Wakagundua kuwa mwalimu wao wa tuisheni yuko hatarini. Magari kama yote yalitoka spidi yakaliovertake gari lililomteka yakaliforce lisimame. Wote kwa pamoja wakamuuliza mwalimu wa tuisheni yuko salama, huku akilisogelea lile gari na silaha. Walikuwa wamependeza kichizi, wanalisogelea lile basi utadhani wanaenda kwenye fashion show. Walipomkaribia huyu mzee wakasimama. Mwanafunzi wa tuisheni akamfuata mzee akamsukuma. Walimwambia mzee kistaarabu awaachie mwalimu wao wa tuisheni. Mzee akagoma. Akawatishia kuwa atawaitia polisi. Hakujua kuwa hao ni watoto wa kishua kinoma, hata hao mapolisi wenyewe wanaogopa. Tajiri wa chuo alimpigia mwanasheria wao akamweka loudspeaker. Ongea na huyu anayetaka kumteka mtoto wake. Baba akamwambia binti yake astahili kusoma, anastahili kuolewa. Kala kofi. Mwanasheria wangu atakufunga wewe ndani miaka mingi sana. Shua akapaniki, ile anataka kukimbia, wanafunzi wote wakamzunguka. Mtoto wa kishua mmoja akamchukua yule demu kutoka kwa waliokuwa wamemshika akaanza kuondoka naye. Demu akawashukuru kinoma wanafunzi wenzake. Tajiri akampa tishu kwa kono lake la kulia ili ajifute machozi. Tajiri alikuwa anaonekana amjali udemu wakati anamjali sana. Mtoto mmoja wa kishua akamwalika waende nyumbani kwao. Demu akakubali. Wakiwa njiani, mtoto wa kishua akamwomba yule demu awe marafiki wa karibu. Watoto wa kishua wote wakaondoka kwa ajili wauni kadhaa kwa ajili ya kumshikisha adabu huyu baba. Binti tajiri kuliko watu wote pale chuo akamkaribisha huyu manzi kwenye bonge moja la nyumba. Utakaa hapa ukikubali kunifundisha mimi tuisheni. Nitakupa na nguo zangu kibao utavaa sawa? Binti tajiri alikuwa na upendo sana pamoja na kwamba alikuwa anajifanya na kaza. Demu akatabasamu, akakubali kuwa mwalimu wa tuisheni wa huyu mtoto wa kishua anayesumbua kinoma. Baada ya mtoto wa kishua kuondoka, jamaa akamnong'oneza mshikaji. Oya, mtongoze, hii ndo nafasi yako. Kwa kuwa jamaa alikuwa ni domo zege akasema, kwa sababu umekubali kumfundisha utakuwa unatufundisha wote hapa kwa pamoja ili kuokoa muda. Rafiki yake alishangaa kumuona mshikaji anajiumauma. Demu akakubali. Sisi tunaondoka, tutaonana kesho kwa ajili ya tuisheni kwa heri, usiku mwema. Kesho yake yule demu alianza kuwafundisha tuisheni wote wawili. Baada ya muda kidogo, kila mtu alianza kuonyesha mabadiliko makubwa darasani. Baada ya kutumia muda mwingi pamoja, wote watatu wakawa marafiki wa karibu. Lakini huyu jamaa alikuwa rafiki wa karibu zaidi. Baada ya mwaka mmoja, huyu binti alipata nafasi ya kwenda kusoma nchi za nje. Alikuwa na furaha na huzuni kwa wakati mmoja. Hakutaka kabisa kutengana na marafiki zake. Alipofika darasani, alishtuka kuona wanafunzi wote wamemwandalia sherehe kwa ajili ya kumpongeza. Hakuamini macho yake, akawashukuru sana marafiki zake kwa kuwa pamoja naye kwa nyakati zote. Wanachuo wote walikubaliana watakutana baada ya miaka 5. Kila mtu alimtakia mwenzie kila laheri. Demu akaenda kusoma nchi za nje. Baada ya miaka 5, Demu akarudi nchini China akiwa tayari ameshakuwa mwanasheria. Mwanafunzi wake wa tuisheni aliyekuwa anamsubiri kwa hamu kwa miaka yote hii mitano alijiandaa vilivyo. Alibeba maua kama yote akiwa anamsubiri kwa hamu hapa kwenye uwanja wa ndege. Jamaa alimuona mwalimu wake wa tuisheni mbele ya macho yake, moyo wake ukaacha kudunda. Je, mwalimu wa tuisheni bado anamkumbuka jamaa au alipata mpenzi mpya nchi za nje? Nini kilimpata baba mzazi wa mwalimu wa tuisheni?
Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ambayo inamhusu huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujijua. Wanataka kujua ilikuwaje kwaje, story nzima iko hapo chini. Lakini hapo chini kuna story ambayo inamhusu huyu mwanachuo ambaye alimtongoza lecturer wake. Wanataka kujua lecturer wake alimjibu nini? Story nzima iko hapo chini. Lakini hapo chini kuna story ambayo inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Wanataka kujua nini kilimtokea huyo mchungaji? Story nzima iko hapo chini. Asante sana kuitazama FredFlix hadi hapa. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usicomment, usilike, usisubscribe, usishare. Simu ni ya kwako na bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Naomba toa maoni yako hapo chini, niambie nini kiongezwe, nini kipunguzwe, niambie ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili. Nitapita nayo bila kwikwi, bila hiana, bila ndendele. Endelea kubaki HAPA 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 FredFlix TZ. Namwombea huyo jamaa ambaye amekuashia wifi, ambaye amekupa password ya wifi, asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa daima. Pia naiombea simu yako iendelee kubaki na chaji kwa muda mrefu ili uendelee kuenjoy vitu vingi visweet vitamu kutoka hapa hapa FredFlix TZ. Hii ndo channel pekee Afrika Mashariki na Kati ambayo ina burudani kali kuliko sehemu nyingine yoyote. Asante sana, God bless you, stay safe, more love to y'all.